Tulizini lakini nikatubu. Haijaisha. Hapo umeshughulikia dhambi. Dhambi kati ya mambo mepesi ni dhambi kusamehewa, ni jambo jepesi mno. Dhambi kusamehewa, ila yale matokeo sasa ya dhambi ndio ambayo utayaweza kaka. Utayaweza hayo sasa. Daudi alipozini, msamaha pale pale ulitoka. Akaambiwa umesamehewa bro, umesamehewa. Umewahi, ila akaambiwa sasa mchakato, wewe si umezini kwa kificho. Sasa wewe wake zako sasa, jirani yako atazini nao na watakuwa na record live, ni live streaming, live streaming. Yaani watu wa media wataitwa, yaani Mungu ataorganize live streaming. Akawa cha pili kaka, huyo mtoto atakufa. Cha tatu, upanga hautaondoka nyumbani mwako. He, Mungu ulisema umenisamehe, sasa umenisamehe nini? Tumesamehe dhambi. Ndio maana kuna watu maisha yao ni breakdowns. Dhambi ilisamehewa, ila mbegu aliyopanda matunda yake hayasamehewi. Huwezi kuharibu maisha ya watu. Wewe kijana, nyie vijana nyie, halo vijana, kila binti unayemchezea ni mtoto wa mtu. Yani, ni mtoto wa mtu. Unachezea mtoto wa mtu. Halo. Halo, tupo ndugu zangu. Halo. Kila binti unayemchezea, unayemdanganya na kumwaminisha utamuoa. Binti alikuwa vizuri tu, alipokupata wewe shule ikawa yendi tena. Angeweza kuwa daktari bingwa magonjwa ya moyo. Tungepunguza vifo. Lakini ukamtia maujinga, ukamtia maujinga akiwa form 3 ukampa mimba. Alafu akasema una kama huyo mimba sio ya kwako. Akasema kama wewe huyo binti una uhakika kama ulikuwa peke yako. Naye ikaishia pale. Leo anakaanga mandazi. Daktari wetu wa magonjwa ya moyo leo anakaanga mandazi. Sasa unadhani Mungu ni wa haki? Mungu ana sura mbili. Mungu amejaa rehema na huruma. Sura ya kwanza hiyo, isikuchanganye, ziko mbili. Mungu ni wa hukumu. Watu aga wajue wanachokifanya. Watu aga wajue wanachokifanya. Ukiyajua mambo kwa upana, unakuwa mpole kwenye maisha haya. Kuna vitu vigusi. Sio kila kitu kinagusika. No, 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 no. Ujui tu. Ukiyajua maisha kwa mapana na ukazijua kanuni za kuvuna ulichokipanda, na siku zote utavuna kingi. Utavuna kingi. Sababu Daudi kazini mtu mmoja tu, mke, lakini mlolongo. Ahabu aliua Nabothi tu. Mlolongo ukamvuta mke wake, ukavuta wanae, ndugu zake, rafiki zake wote wakaku. You don't know the implications of what you are doing. Kila binti unayemchezea ni mtoto wa mtu. Itakiwa ulinde watu, unachezea. Mungu anakusubiri tu. Unakuja Mungu anakulengesha kwa mke mrembo ili uzae tu binti mweupe. Ushakasahau umezaa binti vyeupe kama Kasomali, kama Kasomali. Shombe shombe hivi. Kazuri, nywele ndefu. Afu sasa una uchungu sasa, akili imeshakuingia, akili imeshakuingia. Una uchungu. Shule, unapeleka shule na gari, uamini hata school bus. Unakapeleka shule. Na kweli bana, mpaka pale la olevo kako sawa tu. Kanazidi kuchipuka. Mungu anazidi kuneemesha. Wewe ni mchungu. Unakapeleka mbali shule za ile shule ambayo aga watoki mpaka siku ya kufunga shule unakafuata kenyewe. Sawa tu. Mungu anakusubiri, kuna shule itafika, Mungu anakusubiri, kuna shule itafika waga wafatu. Mungu anakusubiri tu. Baadaye UD hawafatu sasa. Unakapeleka kanakutana na mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili ya kisasi. Ana mafuta mabichi na kikombe chake kinafurika. Ana roho saba za Mungu ziko juu yake. Kisasi, kisasi. Mungu aga anaandaa mlipa kisasi. Mungu akiwa anapiga mtu anakuwa ndani ya mtu. Anamvuvia, tia nguvu.
Anaingia tu mwaka wa kwanza anakutana na mwaka wa pili fulani mchangamfu. Unashangaa, ulidhani binti yuko shule, ameshagaolewa, anakaa Sinza, ameshagaolewa.